Naibu Waziri wa Madini Dr. Steven Kiruswa ameuagiza mgodi wa dhahabu wa Buckreef uliopo wilaya Geita unaomilikiwa na serikali na mwekezaji kutoka Canada kutokuuza dhahabu nje ya nchi kama wanavyofanya sasa, na badala yake wauze Benki Kuu ya Tanzania ili kuongeza akiba ya dhahabu badala ya fedha za kigeni.
Sababu ninyi mmeniambia kwamba mna mikataba tayari na wanunuzi wa dhahabu yenu, na umeniambia utanipa taarifa kwamba mikataba hiyo inasemaje. Mimi ninataka kuomba kwamba kama hiyo mikataba ina ukomo ambao umekaribia au uko kwa kiasi gani, tuiangalie ili dhahabu yote ya hapa isije ikawa inaenda nje na sisi tunatafuta dhahabu ya kuisafisha iweze kubaki kwenye reserve yetu ya dhahabu hapa nchini. Ikifika mahali tutaona kwamba mikataba hiyo haiwezi kufanyiwa marejeo, basi tutahitaji na asilimia yetu ambayo tunaruhusiwa kisheria izuiwe ili na sisi tupate dhahabu. Na viwanda vya kusafisha dhahabu, mitambo ile imeshawekezwa nchini. Hapa Geita mnayo ya Mama Masasi anaitwa, ile refinery yake tayari imeshapata ithibati ya kimataifa. Mwanza tunayo ile ya kwetu ambayo STAMICO wako pia na Mbia, lakini tunayo mingine ambayo yamejengwa pale Dar es Salaam. Kwa hiyo mahali pa kusafisha dhahabu pako. Lakini pia Benki Kuu ya Taifa kwa kufahamu umuhimu wa kupata hiyo dhahabu ya kuwekwa kama mbadala wa kuhifadhi fedha za kigeni, wameshatengeneza skimu ya kutoa fedha kwa ajili ya wachimbaji wadogo waweze kuzalisha dhahabu na wasipeleke tena kwa wale wanaowashika mkono kutoka nje, ili dhahabu yote inayozalishwa ingie kwenye refinery zetu, ndio mwisho Benki Kuu iweze kupata dhahabu inayohitaji.
Tutaweka bidii zote kama alivyoelekeza kuhakikisha kwamba tunatenga kiasi cha dhahabu kukiuza hapa katika refinery za hapa nyumbani na pia kushirikiana na Benki Kuu ya Tanzania kama maelekezo yalivyotolewa. Sisi tulianza na pilot plant hapa ambapo tulikuwa tunazalisha dhahabu kiasi cha ounsi 100 tu kwa mwezi. Ilikuwa ni dhahabu ndogo na tulikuwa tunaweza kuiuza vizuri katika soko la madini la Geita, na tulifanya utaratibu wote vizuri kupitia ofisi ya RMO. Sasa kadiri uzalishaji ulivyoongezeka, ikafika kiasi kwamba tukawa tunapata dhahabu nyingi kuliko soko lilivyokuwa linaweza kuhudumia. Kwa mfano unakuta una ounce labda 1000 unataka kuziuza siku hiyo hiyo, unakuta sokoni hawana hela ya kulipa siku hiyo, labda wasubiri siku tatu siku nne. Kwa hiyo tukaamua kutafuta mteja mwingine nje ya nchi ili kuweza kufanya mauzo kwa uhakika zaidi. Na kwa sababu sasa maagizo yametolewa, sisi tunahakikisha kwamba tutahakikisha tuna review mikataba yetu, tunashirikiana na refinery za hapa nyumbani ili kuhakikisha kwamba refinery hizi zinazingatia viwango vya kimataifa ili kuweza kuhakikisha kwamba dhahabu yetu inaenda katika mazingira ambayo wawekezaji watakuwa na uhakika kwamba inaenda maeneo salama.
Azam TV, burudani kwa wote.